Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO pamoja na MWIJAKU. Do, machawa kama machawa wakiwa kazini. Machawa bwana hawa sasa hivi wameweza kuposti hapa video ambayo ikionyesha wakiwa wanajadili bwana kuhusiana na issue ya Kajala Masanja kuweza kuachana na Harmonize. Na hapa bwana tunafahamu BABALEVO aliweza kusema kwamba Kajala Masanja pamoja na mtoto wake wote ni matapeli, wezi. Lakini vile vile MWIJAKU akasema ni wapumbavu, mazamwamwa, matapeli, wezi, mnafiki, unajua zile. Kwa hiyo walimtukana sana Kajala Masanja, lakini pia walimtukana sana mtoto wake kwa kuona kwamba mama na mtoto wote wanashirikiana kufanya madhambi, mama na mtoto wote wanashirikiana kufanya sio mema kwa watu. Naona bwana, sasa wamekutana leo bwana, BABALEVO pamoja na MWIJAKU machawa wa. Na katika kukutana kwao bwana, hapo alikuwa kwenye gari, sijui alikuwa anaelekea wapi, wakaamua kuanza kudiscuss kwamba BABALEVO analalamika KAJALA Masanja kamblock account ile account yake official BABALEVO, lakini pia kablock mpaka zile account fake zote kazi block. Unaona bwana, kwa BABALEVO sasa hivi hana access ya kumuona Kajala Masanja vyovyote wala popote kupitia account, yani huko Instagram. Lakini pia MWIJAKU naye akalalamika hivyo hivyo kwamba bwana na yeye alikuta kwanza message, sijui message ilikuwa inasemaje, sijui kuanzia leo nikome usinizoee. Lakini pia baada ya pale kikafuata ni kipigo cha kublokiwa, blokiwa kila sehemu, kablokiwa kila kona. Unaona bwana, sasa hivi kupita kwenye sehemu yoyote ile huwezi kukuta MWIJAKU hawezi kumuona Kajala Masanja. So walikuwa ni just wanalalamika, lakini BABALEVO akasema mimi namuomba msamaha, nisamee, sitarudia tena. MWIJAKU akasema mimi siwezi kumuomba msamaha mpaka arudishe zile gari za Harmonize alizoondoka nazo. Sasa tuangalie jamani hapo video, tuje tuangalie comment za watu hapa anasema nini.
Ewa ndugu yangu, mimi bana dada yangu Kajala kani block kani unfollow kani staki. Wewe
Mimi bwana nimekula kwanza, cha kwanza nimekuta message DM, alafu kani unfollow, alafu kani block. Hadi account fake zote kazi block zote. Yaani siwezi kumuona. Wewe unamuona?
Simuoni kokote.
Eh?
Nimejaribu kutafuta kwa kutumia hii blue chawa kani block.
Twende South Africa. Twende South Africa.
Hataki ujamaa, hataki mtafutie kiki kwa jina lake. Mimi nimekoma, anisamee na sitarudia. Wewe unasemaje?
Hapana. Arudishe magari ya watu, nitamuomba radhi. Rudisha magari kwanza. Akirudisha mimi namuomba radhi.
Kuna gari gani ameondoka nayo? Magari yote ameacha.
Kaondoka nayo yote mawili.
Magari gani? Ile Kajala 1 nasikia imebadilishwa, imewekwa plate number.
Zile nji.
Wewe mwenyewe.
Zimewekwa plate number lakini zipo, nenda.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja Mashalavu akaja akasema BABALEVO na MWIJAKU ni watu wajinga sana nyie. Nyie ni watu wajinga sana. Huyu akaja akasema wamekutana hao na kiboko yao. Huyu akaja akasema ndo unawafagilia au? Kwa sababu kwamba ndio mmekuwa marafiki ghafla, sijapenda kabisa. Kwa sababu kwamba lakini bado hamkomi, si ndivyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba nani amewaweka hawa pamoja alafu akawaachia simu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba kako block ana pete ya watu arudishe. Kwa sababu kwamba iPhone nimeipata ila nilichofanyiwa nimekoma. Hapa mwingine akaja akasema kwamba pole, ngoja nikambembeleze DM kama atakubali. Yakaja pia akasema kwamba hawafai hata kidogo. Kwa sababu kwamba nimependa sana hiyo wi nyie mapenzi ya kuku kishingo sio mazuri kabisa eti. Kwa sababu kwamba kwani mnataka nini kwa mdada wa watu jamani? Mbona kama mnamsonga songa sana? Kwa sababu kwamba jamani napenda kutoa kwa sababu kwamba bora amewabroko hadi kwenye maakaunti yenu fake. Kwa sababu kwamba kwa nini natumia Snapchat sijui kwa nini unatumia Snap? Hujui hizo Snap ni za wanawake. Akaja akasema gari moja atarudisha, la pili kulirudisha hadi apende yeye mwenyewe. Mwingine akaja akasema eti Kajala wani jamani. Mwingine pia akaja akasema nyie mtu akiingia mikononi mwenu kazi anayo. Kwa sababu kwamba anacheka lakini sina furaha walai. Kwa sababu kwamba yani nyie mkiwa pamoja ni raha kweli. Utake usitake lazima utacheka tu. Mwingine akaja akasema ila nyie kiukweli uchawi unawapendeza sana, urafiki wenu huwe wa milele. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie hawa majamaa bwana wanafurahisha sana. Au mwingine pia akaja akasema kwamba mishaanza kubishana tena wenyewe kwa wenyewe. Mwingine akaja akasema ila watu bwana wanachekesha balaa, nani sijui kawapa simu. Mwingine pia akaja akasema hivi unajua mwanao atavaa nini siku ya sikukuu? Mwingine akaja akasema hapo Morrison na Aziz Ki wamekutana, yani madishi yote yameyumba. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hivi hawa jamani wanaume kweli, midume mizima inakaa inajisnap. Kwa sababu kwamba hiyo kamera au nyama hadi MWIJAKU White. Mwingine pia akaja akasema madishi yenu yameshayumba kwa umekutana. Kwa sababu kwamba usikubali kula Christmas na sura ya kushindia. Nione nikupe sura ya mtoko. Sijui ndio ipi hiyo. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba nachoshukuru machawa wote wapo kwetu Konde Gang. Yakaja akasema Kasoro Juma Lokole. Kwa sababu kwamba lakini hizo filter BABALEVO kuu, kwa sababu kwamba nyie mpumuliwe hadi masikioni. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kenge kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nyie watu nyie bwana miaka nawapenda sana, najua kufurahisha na kunipa furaha. Mwingine akaja akasema kwamba sio kwa umbea huo aisee. Sio kwa umbea huo. Sasa kwamba vijana wakazura mimba. Bwana vijana wakazura mimba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.